Yuko wapi? Yuko wapi? Eh? Ah, basi. Jamani, sikiliza. Watu bungeni, bunge la sasa hivi na tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma sijui kwa kuwa ni watu wa familia moja, ndio maana inakuwa hivyo. Yaani mtu anaongea point alafu mtu anamcrash. Na hata bila hivyo. Yaani mtu anakuwemo sehemu kwenye mkutano kwa lengo la kumfurahisha mtu, tofauti na kufurahisha watu. Na tena sio kufurahisha, maana kazi yako iliyo kupeleka mle kwa lengo la kuweza kuwatetea wenzio. Na kama wewe walikuamini uende kuwatetea, alafu kwa nini unawasaliti? Eh? Maana umefika mle umekuwa ni mtu wa kuweza kumwabudu mtu mwingine. Maana watu kwa sisi huko mtaani, wafanyakazi wa serikalini washakuwa kama miungu watu. Ni tofauti na hiyo serikali iliyopita hapo nyuma. Yaani serikali ya hapo nyuma ilikuwa sio hivyo. Maana wote walinyoka. Walivonyoka kila mmoja akaanza kumwangalia mwenzie. Kwa hiyo watu tuliishi kwa kutegemeana kama wanyama porini. Lakini kwa sasa hivi kwa nyakati kama hizi hapa, mtu anatoka nyumbani kwa kuja kwa lengo la kwenda kumsifia mtu. Yaani unafika unaanza kumsifia mtu, unashindwa kufanya kazi yako iliyokupeleka. Na hii yote imekuwa imeshawaingiza hofu kwa sababu ya dash dash mabano. Ndio maana kila mmoja ana hofu ya kuongea ukweli, anaamua bana, ngoja nimfurahishe kwa ajili ya hiki hapa. Halafu mtu mwingine unaingia kwa lengo la kutegemea kitengo fulani, kwamba mimi nikiongea hapa hapa labda anaweza akanipa kitengo hiki hapa. Sasa kwa hali hiyo unaweza ukaongea hivyo, ni kama kujidhalilisha, na usionekane vile vile, na usipewe kitengo kile kile ulichokuwa unakikusudia. Unajua kitu kingine sio cha kufosi. Kama unataka kutunukiwa kitengo, utatunukiwa tu hata pasipo kuongea. Hata usipoongea. Unamwona mheshimiwa nani, mheshimiwa Mwana FA ameingia bungeni, mimi sijawahi kumsikia anaongea, lakini kapewa kitengo cha uwaziri wa nini, wa sanaa na michezo na tamaduni, ila hawezi kuongea, hajawahi kuongea. Mimi sijui kama anawakilisha nini. Kitengo hicho ni mtu ambaye alikuwa ameanza alikitendea haki, ameingia tu, yani kwanza ni naibu, alafu tena bado ndo kaanza kuongea na akafanya kitu cha maana. Ni nani huyu? Makonda. Makonda, huko unafanya kazi na unapambana sana, yaani unakuwa kama vile hicho kitengo unacho muda sana unakifanya. Yaani ni mtu ambaye umejiandaa muda ulikuwa unacho na una uzoefu nacho, lakini ni mtu wa juzi tu. Upambanaji wako unafurahisha watu na upambanaji wako una motivate watu, lakini lijitu fulani linatoka mahali fulani, limechaguliwa na limeaminiwa na wananchi, linakuja kumsifia mtu eti naheshimu sana kwa nini nini nini. Ongea basi kitu kilichokupeleka, ongea hoja zako, ongea matatizo yako, changamoto za wananchi wako katika jimbo lako. Unafika kuanza kufurahisha mtu. Samahani Mama Salma, sikukosei. Salma Kikwete, nakwambia hivi, ulichokifanya cha kwenda kumsifia mtu sio. Kwanza wewe yule alikuwa sio nafasi yako, na huyo alikuwa sio walika, yani wa nafasi, yani walika, tuseme sijui kama lika lako, hapana. Maana kwa sababu yule tunafanya kama kwenye uzazi, huyo ni mdogo wako, amekuzidi cheo tu, lakini huyo ni mdogo wako kwa sababu amekuja, amekufuata, amekukuta kwenye game. Wewe ni mkongwe, wewe ushakuwa first lady, alafu tena bado unaenda kugombea nafasi ya ubunge ukitegemea nini? Maana nafasi ya first lady haiwezi kafikiwa kwenye ubunge, kwenye nafasi ya ubunge hata uwaziri. Umeomba hiyo nafasi ya ubunge, umemzalisha mmeo na umezalisha nafasi yako uliokuwa nayo, umedhoofisha nguvu ya mmeo na umedhoofisha nafasi uliokuwa nayo ya first lady. Alafu tena wewe unaenda tena bungeni kwa kuanza kuenda kumsifia mtu. Kipi? Ndo ile hali ya kuanza kuongea. Ukiongea bungeni unaongea kitu alafu watu wanaanza kukusakama.
Maana umejikosesha nani nidhamu wewe, umejikosea heshima. Nani atakaye kuheshimu kwa sababu umejidhalilisha? We ni mtu mkubwa, alafu unaenda kupangana na watoto wadogo wadogo, uende ukakae jimbo nani sehemu moja na wabunge. Kwa nini usingelikataa? Umri wako umeshapita, umepita. Mume wako ameshastaafu na nafasi, basi acha. Basi kama ungelikuwa unataka, basi angelikupa ubalozi, uende nje huko. Ungepewa ubalozi ukaenda, au tofauti na hivyo usiingie bungeni ukapewa uwaziri. Basi wewe unashakuwa waziri fulani. Hakuna cha kwenda bungeni kukaa na watoto. Wewe unaenda kupangana humo na watoto wadogo wenye miaka 30 na ngapi, 20 na ngapi, 40 na ngapi. We ni mtu mwenye umri wa miaka 50 na halafu unakaa na watoto humo. Mwanao yuko mle mle nani bunge moja, halafu unaenda mle mle, maana ipi? Mama, kwa heshima umekosea. Ikiwezekana hata leo jihuzuru. Ukijihuzuru achukue mwingine. Usikae jimbo moja, usikae sehemu moja, ofisi moja na mwanao. Tunafanya sasa, mwanao ni waziri, alafu wewe uko pale pale na nini kitengo cha nani cha ubunge. Mwanao sasa aanze kukuamrisha, utakuwa unamwomba bana, mwanangu, jimbo langu liko hivi na hivi. Umeenda sasa umekosea kusimamia vizuri, aje akuwajibishe. Aanze kukuwajibisha mwanao. Sio poa, sio poa. Na ukiwa unataka kuchangia mada bungeni, uliza ushauri kwa watu. Muulize mwanao, bwana nataka kuongelea hiki, akupangilie kitu cha kuongea. Muulize mmeo, bwana mimi nataka kwenda kuongea hiki, akupangilie kitu cha kuongea, akupe hoja za kwamba utaenda ukaongelea hiki. Vinginevyo utakuwa unaona tu watoto wanakukosea adabu. Wanachokuwa unaongea, kile utakachokiongea watu wanakusakama kwenye mitandao. Unaona ni mtu ambaye hauna, yani haujakuheshimu. Ulikuwa umeheshimika, umejidhoofisha wewe mwenyewe. Unaenda kupambana na watoto wadogo wadogo humo jimboni wakati wewe ni mtu mkubwa. Basi akupe uwaziri au upewe ubalozi, achana na ubunge, nenda ubalozini. Nakera sana. Mzee wetu nani Kikwete, mwambie mama atoke humo, awaache. Sio level yake. Hapaswi kukaa sehemu moja na mwanae. Ni sawa huko shuleni. Unasoma unasoma unafeli, unasoma unafeli mpaka anakukuta mwanao darasa moja, mnasoma darasa moja na mwanao. Unakuwa unarudia. Mwanao anakuja tena na kupita anaenda. Anakuacha darasa lile lile. Unajisikiaje? Hiyo iko sawa? Respect. We Mnyambwa, Mndali, Mgogo, Malela, acha nkenka.